Muislamu anafaa kuwa vipi pamoja na mtumi wake na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muislamu ameamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampende Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata kujipenda nafsi yake na mali yake na watu wake na kitu chochote. Na Muislamu anafaa juu ya mtumi wake ajue kwa mtumi ni bora kuliko hata nafsi yake, ajue mtumi ni bora kuliko hata mali yake, ajue mtumi ni bora kuliko hata mke wake, ajue mtumi ni bora hata kuliko anachokimiliki, kuliko nyumba yake, shamba lake, chochote katika dunia baada ya Mungu. Ujue hakuna alokuwa anafaa kupendwa na anafaa kufuatwa kuliko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ajue kwa mtume ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ajue kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ibada yako yote utakayokuifanya wewe, ukiwa utafanya ibada ile bila kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ibada kama ile haikubaliki. Na ajue kwa huna mlango wa kumfikia Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila kupita kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ajue kwa mtume ndiyo kielezwa chake, ni kifuato chake katika ibada zake, ni kifuato chake katika tabia zake, ni kielezo chake katika maisha yake, ni katika mambo yake yote. Awe mtume ndiyo amweka mbele, anamfuata. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambia, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju llaha wal yawmal akhira wa dhakara llaha kathira. Mtume ndio kielezwa chetu kwa ule mwenye kumwogopa Mungu, mwenye kuogopa akhira, mwenye kuogopa siku ya Kiyama, ajue mtume ndio afaa kufuatwa. Ndio mtume mwenyewe akatwambia katika ibada, swallu kama raaitumuni usalli, swali kama mnavyoona mimi na swali. Tuangalie mtume alikuwa akiswali vipi. Sasa ni mlango wa kuangalia swala, tutaswali vipi kama alivyoswali mtume. Ukihiji, uhiji kama mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutokana na mimi ibada zangu, ibada zenu za hija. Kwa hivyo mtume ndio almuqtada, ndio kielezwa chetu, kioo chetu sisi, ndio tumweka mbele. Mumin mwenyewe ambaye almu'minu mir'atul mu'min, mumin ni kioo cha mumin, lakini mtume ndio kioo kikubwa, miangaza yote yatoka hapo. Tuwe ni wenye kufuata mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zetu, tuwe ni wenye kufuata mtume sallallahu alaihi wasallam katika tabia zetu. Mtume alikuwa karimu. Je, tujiulize, je, sisi makarimu? Mtume alikuwa akitoa asiogopa maskini. Je, sisi? Mtume alikuwa ana zuhudi, hana haja ya dunia. Je, sisi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tangamano zuri na wake zake, alikuwa na tangamano zuri na maswahaba zake. Na mtume alikuwa swahaba akimkosa akimuulizia fulani yuko wapi, akisha kuswali kuuliza fulani yuko wapi. Na mtume alikuwa akitabasamu, na anayemuona amwona mtume uso wake ni uso wa furaha. Je, sisi twakabiliana kwa nyuso za furaha au kwa nyuso za hasira? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa vipi kutekeleza matekelezo yake? Mtume ukimfanyia wema, basi ule wema hausahau. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na Sayyidatuna Khadija, basi hakumsahau Sayyidatuna Khadija mpaka amekufa. Mpaka mtume kufa kwake bado amkumbuka Sayyidatuna Khadija na bado aukumbuka wema wa Sayyidatuna Khadija. Na sisi twafaa ikiwa tumefanyiwa wema na wake zetu tukumbuke ule wema wao ulikuwa vipi. Hata Sayyidatuna Aisha alikuwa akimwingilia Sayyidatuna Khadija wakati mwingine kwa wivu, akimwambia la, usiniingilie kwa Khadija. Khadija Mungu alinipatia watoto kwake wewe, kutokana na yeye. Khadija aliniamini wakati watu walipo kufuru, waliponikataa. Khadija alinisaidia wakati watu waliponinyima. Khadija, Khadija. Basi Aisha akasema nilijuta kumtaja Khadija mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akikumbuka wema Sayyidina Abubakar waondoka duniani, asema kila mtu amenifanyia wema nimemlipa wema wake, isipokuwa Sayyidina Abubakar amenifanyia wema, wema ule kama siwezi kuulipa mimi, atalipwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa shujaa, na sisi tuwe shujaa. Wakati watu wakimbia katika vita vya Hunain, vita vya Uhud, Mtume alikuwa akikabili. Ndio Sayyidina Ali Alikuwa akisema vita vikikazika sisi wa nyuma mgongo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume watu wakimbia vita vya Hunaini, yeye katika mbaga wake wenda sema ana nabiyu la kadhib ana ibn Abdul Muttalib, mimi ni mtume si uongo, mimi mtoto Abdul Muttalib. Tufuate sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu tunalolifanya ni ibada. Wewe kutoka ukiamka mpaka ukilala wewe kwa muondoko wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, wewe ukilala wasoma dua gani? Mtume akufundisha dua za kulala. Je, ukilala waulala kwa ubavu gani? Mtume akufundisha kulala kwa ubavu wa kulia. Je, wewe ukiamka waomba dua gani? Alhamdulillah alladhi ahyani baada ma amatani, na dua nyinginezo. Je, wewe ukiingia msikitini waingia kwa mguu gani? Je, wewe ukitoka msikitini watoka kwa mguu gani? Je, wewe ukiingia chooni waingia kwa mguu gani? Ukitoka chooni waingia na mguu upi? Je, wewe ukiingia msikitini waomba nini? Je, ukitoka msikitini waomba nini? Hizi katika kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakutubakishia kitu. Usafi wa mwili wako Mtume amekufundisha ataka uwe msafi namna gani, mswaki kupiga kila wakati. Yote hizi wewe wafuata nyendo za Mtume sallallahu alaihi wasallam kama alivyokuwa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alionekana Sayyidina Abdullah ibn Umar wakati mwingine azunguka kwenye mti na ngamia wake. Jamaa akamwambia, mbona unafanya hivi? Akamwambia Mtume alikuwa akizunguka hapa na mimi nazunguka. Alionekana wakati mwingine amelala, amesafiri, amefika mahali, ameshuka chini ya mti, amejipumzisha usingizi wa mchana wa saa 4 ule wa mchana. Akamwambia, mbona umelala saa hizi na umekata safari? Sasa Mtume alipofika hapa alilala na akapumzika, na mimi napumzika pia, kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alionekana sehemu za Abdullah ibn Umar amechukua maji amemwaga. Amemwaga. Sasa Mtume mahali hapa nimeona akimwaga maji na mimi namwaga maji. Ni kuonesha gani namna gani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa na namna gani maswahaba walivyokuwa wakifuata Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na sisi hatuwezi kufaulu duniani mwetu, hatuwezi kufaulu katika maisha yetu, hatuwezi kufaulu katika ibada zetu, hatuwezi kufaulu katika watoto wetu, hatuwezi kufaulu katika wake zetu, hatuwezi kufaulu katika majirani zetu, hatuwezi kufaulu ndani ya misikitini katika jamaa zetu, hatuwezi kufaulu katika barabara zetu, hatuwezi kufaulu sisi bila ya kufuata namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa. Mtume ametufundisha namna ya kukaa na watu hata wanaokumpiga vita Mtume na uadui. Mtume alitufundisha utakaa nao vipi. Hii ni katika tabia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akituonesha akifanywa ubaya halipi ubaya, alikuwa akifanywa ubaya Mtume analipa uzuri. Alikuwa akikosewa Mtume akisamehe. Yote alikuwa akifanya akisamehe kwa ajili ya nini? Alomfanyia ubaya akifanya uzuri kwa ajili ya nini? Alikuwa kwa sababu lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam si lingine. Lengo la Mtume ilikuwa ni Mungu. Lengo la Mtume ilikuwa ni Uislamu. Nikimsamehe huyu atakuwa Muislamu, basi acha nimsamehe huyu Muislamu. Nikimpatia huyu atakuwa ni Muislamu, hata nimpatie atakuwa ni Muislamu. Wakati mwingine Mtume mpaka akiona huyu hawezi kuslimu, mpaka tushikane mareka tupigane ndo ataslimu. Kama ule mmoja alimjilia Mtume sallam, Mtume akamwambia slimu, akamwambia siwezi kuslimu. Kama wataka nislimu tushikane koo mimi na wewe. Uislamu na kushikana koo, baada ya kumwambia nitolee dalili, nitolee aya, nitolee miujiza, amwambia tushikane koo mimi na wewe tuangalie utaniweza. Akitoa rukani, akamwambia ndio tushikane. Kushikana makabali na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume akamwangusha. Kashikana tena mara pili akamwangusha. Mara tatu akamwambia mimi sijaangushwa katika umri wangu na mtu yoyote, wewe ni mtume kweli. Akaslimu kwa sababu ameshikana koo na Mtume. Sisi tunashikana koo na mtu sababu umekosana na yeye, umeteta, wazidisha vita. Lakini Mtume apigana, ashikana koo na mtu kwa sababu awe Muislamu. Kwa hivyo utaona lengo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuwe nalo lengo la kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, tujue unalolifanya lolote litaita faida gani katika Uislamu, au ule mtu litamsaidia nini katika Uislamu. Je, huyu nikimpa anaweza kuwa Muislamu? Watampatie. Je, huyu nikimsamehe nitamhifadhia dini yake? Wacha nimsamehe. Basi hatuwezi kufaulu sisi mpaka tuwe tabia Mtume. Mtume akiingia nyumbani kwake huambiwa alikuwa ni dhahaka mbasama, vita vyote alikuwa navyo, maadui wote walikuwa wakimpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanafiki wote walikuwa wakimpiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mayahudi wote walikuwa ndani ya Madina. Mtume akiingia nyumbani kwake, na huku pengine ametoka vita vya Uhud na damu yamtoka, lakini uso wake wa furaha yuateka. Kwa sababu pia hii inatufundisha usichukue vita vyako vya nje, usichukue dhiki zako za nje, usichukue tafashi zako za nje ukaenda ukamaliza nyumbani kwako. Ya nyumbani ni kesi nyingine na za ofisini kesi nyingine.
Tatizo ya kazi mambo mengine, na ukifika nyumbani kwingine. Kwa hivyo dhiki zako usimalizie kijana wako, hasira zako usimalizie mke wako. Ule alokuudhi malizana na ule alokuudhi, lakini ukifika nyumbani ule ambao kwamba hajakuudhi bakia vile vile, ule mtoto hajakukosea bakia vile vile, usimkosea sio kukosea. Hii ni ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotufundisha maisha yake, maisha yetu yataka tuishi vipi. Kwa hivyo Muislamu hawi Muislamu mpaka fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadaita wa yusallimu taslima. Kwa Muislamu hawi Muislamu mpaka awe yeye hukumu yake angalia kwa Mtume asemaje masala haya, awe hakimu wake, jaji wake, muamuzi wake, lolote atakalofanya Mtume asemaje. Kukitokea utesi wote, vita vyovyote, ugomvi wote, Mtume ameamua vipi juu ya jambo hili, basi utakuwa wewe ndio Muislamu. Ndio makana limuminin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara. Mungu akiamrisha jambo na Mtume, Muislamu hana khiari yoyote. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno yetu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa vitendo vyetu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni wenye kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa tabia zetu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi wenye kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada zetu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi wenye kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika majumba zetu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi wenye kufuata Mtume katika akhlaki ya watoto wetu. Mwenyezi Mungu atujalie kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wake zetu. Mwenyezi Mungu atujalie sisi wenye kufuata Mtume katika majirani zetu. Mwenyezi Mungu atujalie wenye kufuata Mtume katika mujtamai wetu. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi siku ya Kiyama ni wenye kufufuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni wenye kunywa birika katika birika ya maji ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wenye kunyweshwa maji na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika wale ambao kwamba wenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, tuwe katika wale tutakuwa katika hao maasidiqina wa shuhadai wa salihin. Man yuti Allah wa rasulahu fa ulaika ma'al ladhina fa ulaika ma'an nabiyina siddiqina wa shuhada. Tuwe katika wale wenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, tutakuwa katika maana alladhi anama Allahu alayhi minan nabiyina, tu katika wale wenye kuneemeka na sisi kwa kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hatuna kufuata, tukitomfuata Mtume tutamfuata nani? Muislamu hataki muongozo, bali Muislamu ana muongozo Mwenyezi Mungu amemwekea, naye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukifuata Mtume umefuata Qur'ani, ukifuata Mtume umefuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kufuata Mtume, siri yetu na dhahiri yetu, tabia zetu na maisha yetu yote. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.